Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Fresh.
Hawa kina Alikiba sijui kina nani, yani hawa mabro ambao wametutangulia sisi, hawa ndio tatizo. Diamond una timu kubwa, Diamond una fan base kubwa, wewe unachukua tu wasanii ambao tu ni wasanii wako ndio unaowasupport.
Refresh.
Mimi Alikiba hajawahi kunipa nafasi sehemu yote. Sijawahi kuwa chini ya Ali, kwanza watu wajue. Kusema nilichomkosea ni nini? Kwamba kucomment kwa Diamond eti thanks Simba ndio kosa. Hey, man, come on. Kama tusizoeane kabisa hey bro. Tena yani usinichukulie hivi. Kama umeshazoea kuendesha endesha wasanii wenu, watu wenu waendesheni hao hao. Nikamwambia hivyo nikakata simu yake, ndio beef ilikuwa.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena ujisikie uko nyumbani. Nimerejea hapa tena kuja kukusogezea story ambayo inamuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, Baraka the Prince, ambaye siku ya jana alionekana kuweza kuleta neno au kutoa ufafanuzi wa jambo ambalo watu wengi muda mrefu sana wamekuwa wakijiuliza ni ipi tofauti iliyoweza kumtofautisha Baraka the Prince pamoja na Alikiba, ingawa walikuwa ni watu ambao walikuwa karibu sana, walikuwa wako chini ya management moja ya Rockstar, walikuwa ni watu ambao wanasaidiana katika kazi na wanafanya vizuri sana. Lakini je, ni ipi sababu iliyomfanya Alikiba akaweza kukaa mbali na Baraka the Prince au Baraka the Prince akaweza kukaa mbali na Alikiba? Sasa ni muda mrefu sana watu tumekuwa tukijiuliza walikoseana nini, ilikuwaje? Lakini siku ya jana Baraka the Prince kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka na kusema kwamba sababu ipo. Tena yeye kwa upande wake anasema ni sababu ya kipuuzi ambayo kwa mtu yoyote yule hawezi kuichukulia maanani, na ni sababu ya kijinga kabisa ambayo isingeweza kufanya wakaweza kutofautiana yeye na Ali. Kwa mujibu wake Baraka anasema kwamba aliweza kucomment katika post ya Diamond Platnumz ndio ikawa chanzo cha Baraka na Ali kutofautiana. Nikurejeshe nyuma mwaka 2017 hapo 2016 Baraka the Prince alikuwa ni msanii ambaye alihiti sana sana. Kuanzia mwaka jana 2018 kuja mwaka huu, maporomoko yake yamekuwa makubwa sana, na mpaka imefikia wakati watu wameshaanza kumsahau katika tasnia, mpaka hivi karibuni alivyoanza kuanza kujibizana jibizana na kina Dudubaya na kina Bestinaso, kufanya fanya hivi interview na kuanza kusikika, ndo watu kusema kwamba kumbe Baraka yupo. Ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana na alikaririwa muda mrefu sana au mara nyingi katika ngoma zake akilia na moyo, kwa sababu baadhi ya ngoma zake ambazo alikuwa akizitoa analia na moyo, ana ile Nisamehe, ana wimbo ambao alishirikiana na Timbulo pia unaitwa Usisahau, amelia na moyo mle ndani, ana wimbo ambao tena huo ambao alishirikiana na Alikiba unaitwa Nisamehe, ana wimbo wake unaitwa So Fine, ana nyimbo nyingi sana unajua, na ukisikiliza nyimbo zote za Baraka zina kama ujumbe fulani hivi, yani ameumizwa katika mahusiano alafu yeye anakuwa anamlilia mwanamke, yani nyimbo fulani hivi nzuri. Ni miongoni mwa wasanii ambao wamejaliwa vipaji vikubwa sana. Ni mwandishi mwenyewe pia, anaandika mashairi yake, alafu ana sauti tamu. Wallahi Baraka ana ladha yake. Ukiwa unamsikiliza kuna ladha fulani hivi ya muziki mzuri unaisikia kutoka kwake, kwa sababu ana sauti tamu, anajua kupangilia mashairi. Lakini miongoni mwa kitu ambacho kimekuwa kikitajwa kwake na kinamwangusha sana ni kiburi, jeuri, kujisikia, kujiona yeye ni mwamba kuliko watu wengine, kujiona anajua kila kitu. Ni mtu ambaye wamesema mara nyingi huwa anajimwamba fai. Sasa aliwahi kuwa karibu sana na Alikiba na hata watu wengi wakawa wanasema kwamba yupo chini ya Alikiba, lakini siku ya jana Baraka ameweza kutufafanulia akasema kwamba yeye hajawahi kuwa chini ya Alikiba, ila alisaini mkataba na wazungu ambao ni wamiliki wa Rockstar Africa. Kwa hiyo Alikiba naye pia kwa sababu yuko chini ya Rockstar, kwa hiyo wakawa wote pamoja, kama vile ambavyo alivyo Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz hayupo chini ya Alikiba, yupo chini ya Rockstar. Kwa hiyo wote Ommy Dimpoz na Alikiba ni wasanii ambao wapo Rockstar. Ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa nani, Baraka the Prince. Kwa hiyo ilienda hivyo, mwisho siku maisha yakawa yanaendelea, tukaona ukaribu wao, wakawa wakisafiri, wanaenda nchi za nje, wanaenda pamoja, walienda Afrika Kusini wakashuti hadi ile video yao ya Nisamehe wakiwa pamoja, hapa hapa Tanzania wakifanya show wanafanya pamoja. Walikuwa ni watu fulani hivi close, kwa sababu unajua Baraka anaitwa Prince afu yule anaitwa King, kwa hiyo kama mtu na mtoto wake, mfalme na mtoto wa mfalme, walipendezana sana kiukweli mpaka kufikia kufanya ngoma moja. Alikiba ni mtu ambaye amekuwaga hanaga ukaribu sana na wasanii wengine, ni mtu ambaye ana ukaribu na wasanii katika kucheka nini na nini, lakini kuwa close ile kama ambavyo alivyo na Mr Blue, kama alivyo na Alivyo na FA, kama alivyo na Omi, alivyo na wasanii wengine, waga inakuwa ni nadra sana mpaka wale watu ambao wameshibana. So tulivyoona ule ukaribu wa Alikiba na Baraka, tukajua kuna kazi, kuna maisha pia, kwa sababu ni mtu mzima anamzidi ushauri wa hapa na pale na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ilikuwa poa sana na walipendezana kiasi kikubwa. Lakini haikuchukua muda mrefu tukasikia kwamba wawili hawa wametofautiana. Ali akiulizwa nini ambacho kilifanya mkatofautiana na Baraka, akawa Ali atoi majibu ya kueleweka. Anasema kwamba maisha tu mengine yaendelee. Lakini aliwahi kunukuriwa akisema kwamba Baraka ana kiburi, Baraka ana jeuri, na ndio maana imekuwa tatizo ya yeye kutokufanya naye kazi na muendelezo, na ikafikia hatua Baraka kama ametoka Rockstar, watu kanajua kwamba alikuwa chini ya Ali, kumbe alikuwa chini ya Rockstar pia. Sasa sababu akiulizwa Baraka akawa ajibu. Muda mrefu sana, takriban kama mwaka mmoja na nusu umepita, watu wakiuliza hawapati majibu. Sasa kwa mara ya kwanza Baraka jana akafunguka akasema, unajua Baraka, mbona umekuwa kimya katika muziki alafu hatukusikii sasa hivi? Ni kwamba umeishiwa mashairi au umekuwaje? Akasema no, unajua huu mwaka watu hata baadhi ya watu hawajafanya vizuri pia. Akasema yani wasanii wengi hawajafanya vizuri. Akasema pia tasnia yetu inauliwa na sisi, hatuna umoja, hatuna upendo, hatupendani. Akasema kina Diamond kila siku wanataka wawe wao. Yani Diamond hawezi kumsaidia mtu kama Baraka, yuko busy amsaidie Lavalava, amsaidie Rayvanny, amsaidie Mbosso, wasanii wake tu, lakini hawezi Baraka akatoa ngoma akamsupport, akaipushi, akampa show, akafanya nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaana kama vile anatupa lawama. Akasema hawa kina Alikiba, kina Vanessa, kina Diamond Platnumz, watu ambao wametoboa kufika mbali, ndio watu ambao wanafanya hatuwezi kufika mbali kimuziki, kwa sababu wanaenda peke yao, hawataki kwenda na watu wengine. Unaona? Yani hawatusaidii sisi wengine kufika mbali. Kwa hiyo akaulizwa, hawakusaidii kufika mbali, wewe ulikuwa close na Alikiba, ina maana Ali hajawahi kukusaidia? Akajibu, Ali hajawahi kunisaidia chochote kile katika maisha yangu, kwa sababu mimi nilikuwepo, nimeanza muziki kabla ya kukutana na Ali na nimekuwepo baada ya kukutana na Ali. Sio kwamba eti Ali ameplay part kubwa sana katika maisha yangu, ni mtu ambaye eti ana mchango mkubwa. Akasema hana mchango wote kabisa katika maisha yangu. Wote tulikuwa chini ya Rockstar. Mimi nilisaini mkataba na mzungu, sikusaini mkataba na Ali. Kwa hiyo watu niwaambieni tu kwa leo mfahamu kwamba sijawahi kuwa chini ya Ali na Ali hajawahi kunisaidia kitu chochote. Lakini je, Baraka, ni kitu gani ambacho ulimkosea au Ali alikukosea mpaka mkatofautiana? Akasema kwa mara ya kwanza naelezea, mimi Diamond Platnumz aliniposti katika birthday party yangu. Ali alikuwa nchini Afrika Kusini. Diamond akaniposti, alivyoniposti akaniwishi happy birthday Prince, akanitakia heri. Mimi nika comment kasema, Chibu Simba, kaka Simba, big shout out to bro, asante sana. Ile ana appreciate kwamba asante sana bro kwa wishes zako. Ali akampigia simu kule kule akiwa Afrika Kusini kwamba Prince, umefanya kitu gani? Akamuuliza nini? Umecomment kwa Diamond. Yani Alikiba akampigia simu Baraka akamwambia umecomment kwa Diamond. Baraka akamjibu kwani ubaya uko wapi? Una commentije sijui nini na nini? Yani kama vile labda unajua Alikiba na Diamond na wa hivi wanaibiana penseli. Sasa mambo una commentije kwa mtu ambaye labda ameniibia penseli yangu, au una commentije kwa mtu ambaye ni hasimu wangu anipendi nini na nini afu upo huku? Kwa hiyo kile kitendo Baraka kikamuonyesha kama vile anataka kuendeshwa, na akasema yeye hapendi kuendeshwa kabisa. Kwa akamwambia kwa hiyo ni comment. Wewe tu mwenyewe hapo ambao tupo karibu hujaniposti, hujatambua uwepo wangu. Je, yeye si ame appreciate uwepo wangu katika sanaa ya muziki? Kwa nini asinitakie heri? Kwa hiyo kile kitendo kwa upande wa Baraka kilimkwaza. Kwa hiyo moja kwa moja inaonekana kati ya Alikiba na Diamond, mbali tuna hizo penseli zao, kuna chuki ndani yao. Kwa sababu mtu tu kumposti mtu kawaida, kucomment kuna ubaya gani? Yaani eti kwamba eti Diamond kamposti Baraka, wewe uchukie. Tatizo ni nini mpaka unachukia? Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna the story behind, lakini waga hawatakagi kuiweka wazi tu. Kuna mambo ambayo huko nyuma yanaendelea. Na mimi natamani siku moja tungeyajua ili tuwaweke mtu kati, tuwasuluhishe, maisha mengine yaendelee. Kwa sababu mtu tu kumposti mtu, wewe unaona udoubt, unaanza kupaniki. Anasema nikapigiwa simu mtu kwa Afrika Kusini ananiambia una commentije sijui nini na nini, akachukia kiasi kikubwa. Kwa hiyo kile kitendo Baraka kilimchukiza sana, na akaona hawezi kupelekwa, hawezi kupelekeshwa, hawezi kuwa yani under control, yani wao ndo wamuendeshe, kwa sababu akaunti yake ya Instagram imekuwepo kabla ya kukutana na Ali, na sio kwamba Ali ndo alimpa ile akaunti ya Instagram. Kucomment pale kwa Diamond Platnumz kulimuathiri nini yeye? Au Ali angeathirika nini? Kwa kile kitendo kilimkera Baraka, na ndo sababu ya yeye na Ali kutofautiana. Akasema naomba niweke wazi mjue mimi na Ali tumetofautiana kwa sababu ya hivyo, lakini si kusema kwamba eti mimi labda nimemkosea, sijui nina kiburi na jeuri. Siku zote msema kweli waga anaonekana na kiburi na ana jeuri baada ya kumwambia mtu ukweli. Kwa hiyo moja kwa moja Baraka jana alituletea taarifa, tunaweza kusema taarifa, si ndio? Alituletea sababu iliyofanya yeye na Ali wasiweze kuwa sawa na yeye kuweza kuondoka Rockstar na sababu zingine za kibiashara. Lakini toka alivyosema Hivyo Instagram kule maneno yamekuwa mengi, kila mtu anamwambia upande wake, anasema bora ulivyokuwa na Ali ulikuwa unasikika, sababu toka ulivyotoka karibu na Ali na ulivyotoka Rockstar mpaka sasa hivi umekufa kimuziki, usikiki, ufanye chochote kile. Huyu Diamond Platnumz ambaye umekuwa ukimtaja mara kwa mara, mbona hajakupa hata show moja Wasafi Festival? Na ni kweli Baraka hivi siku za hivi karibuni amekuwa akijiweka karibu na upande wa WCB, lakini wa Wasafi Festival hakuna mkoa hata mmoja ambao alimpa shout out kusema kwamba twende ukaperform tukupe hata 200,000 300,000, haikuweza kutokea. Ni miongoni mwa watu ambao wametokea katika album ya Changes ile ya Romy Jones, lakini hata kuweza kupewa fursa ya kuperform katika mkoa wote ule wa Wasafi Festival. Kwa hiyo moja kwa moja ni bado thamani yake haijaonekana kwa mujibu wa watu kwamba Diamond alimposti tu kumwish birthday, lakini bado hajamuonyesha thamani yake kuweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nikasema si mbaya, unaweza pia ukatoa mawazo yako. Unadhani alifanya vibaya kucomment pale kwa Diamond Platnumz mpaka Ali akaweza kuchukia, au Ali kuchukia baada ya Baraka kucomment pale? Unaichukuliaje? Na jibu hili la Baraka na unavyomuona na mwenendo wa muziki wake, maisha yake, tabia zake, una kipi cha kumshauri, una kipi cha kusema katika hilo? Ni miongoni mwa story ambazo nimekuletea siku ya leo. Dropisha comment yako, mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.